Nihimize katika kufanya kazi kwenu masuala ya nidhamu. Longido hapa kulikuwa na mkurugenzi mkorofi sana, hakukuwa na nidhamu ya kufanya kazi, na ndio maana nikamtoa Longido nikampeleka kwengine akajifunze, na hilo ni kumhurumia, ilikuwa ni mwache kabisa. Kwa hiyo niwasisitize wote mnaofanya kazi katika ngazi hii ya wilaya na hata mkoa, kuheshimiana na nidhamu ya kazi. Kila mtu ana mamlaka yake. Kuna mamlaka ya nani anaweza kumpa amri nani, na kuna mamlaka nani atafanya kazi ipi. Kwa hiyo muheshimiane, nidhamu iwepo, mfanye kazi vizuri, ushirikiano uwepo, ndiyo maendeleo yatapatikana. Mkienda hivyo Longido na mkoa mzima, mtakwenda mbio kwa haraka sana, kwa sababu tunalolishusha litakuwa lenu wote pamoja, mnalibeba na mnalifanyia kazi, linakwenda kwa haraka sana. Naomba mfanye kazi kwa ushirikiano. Swala jingine ni muhali. Sijui kama mnaijua hiyo lugha. Muhali ni hali ya kusita kumchukulia hatua mtu mwenye hatia, mtu aliyekosa. Unamtizama, unajua huyu ana makosa, lakini unasita kuchukua hatua. Kuna vitendo vya kutokuwajibika, watu kutokuwajibika kazini. Kuna vitendo vya wizi, kuna vitendo vya upotevu wa mapato, lakini pia kuna vitendo vya uzembe. Bado mnaoneana shida kuchukuliana hatua. Niombe sana halmashauri, simameni, piganeni na vitendo hivi, wajibikeni. Madiwani, tumebeba posho zenu ili msiwe na kuhangaika kutafuta posho ziko wapi. Serikali imebeba posho zenu. La kwenu ni kusimamia maendeleo, kusimamia makusanyo, kusimamia matumizi mazuri ya fedha, kusimamia nidhamu katika maeneo yenu. Tunajua kuna diwani mmoja alisema, mama umebeba ndio kaposho, kaangalie kaposho kenyewe, hali kiruhusu huko mbele tutaangalia kaposho kenyewe, lakini kwanza wajibikeni, tuone mnawajibika vizuri. Kwa naomba mkasimamie hayo, ma-DC, madiwani, nendeni mkasimamie hayo pamoja na wakurugenzi mlioko hapa. Ndugu zangu, jengine nalotaka kuwa